Ikatokea, maana bado haija confirmed, Gamondi leo hii na uongozi wa Yanga tunasema wanafikia makubaliano ya pande zote mbili kwamba Gamondi anaondoshwa Yanga. Yanga wanakwenda kuathirika vipi endapo Gamondi akiondoshwa baada ya michezo 10, ukizingatia ligi ndiyo kwanza mbichi?
Swali gumu, ngoja nikate kiu tena. Ikitokea
Hivi sasa Gamondi si kocha tena wa Yanga Africans,
yani wakamfuta kazi, kwa sababu mkataba si bado upo. Yaani ikitokea sasa hivi ikatoka taarifa kwa umma kwamba Yanga na Gamondi ndoa imevunjika,
Yani kuishne au bye bye,
yani basi kama yote yani Gamondi na Yanga basi basi kwisha basi katokea sasa hivi.
wakasema pia Baba Jeni bye bye.
Binafsi kwa maoni yangu nisingetamani kuona hiki kitu kinatokea binafsi. Sasa hii si umeniuliza mimi kwa sababu nikiangalia majukumu waliokuwa nao Yanga mbele ya safari, bado wanahitaji kuwa na stability kubwa kwa wachezaji na kuwa na mwalimu ambaye anaongoza jeshi kwenda kwenye malengo waliojiwekea. Ukiangalia performance ya Yanga misimu mitatu iliyopita kwenye ligi kuu, wamekuwa bora kuliko timu nyingine yoyote. Ukiangalia performance ya Yanga msimu uliopita kwenye Champions League mpaka wanatolewa robo finali kwa mbinde na mikwaju ya penalty na Mamelodi Sundowns baada ya suluhu katika michezo yote miwili, Dar es Salaam na kule Afrika Kusini, sio? Unakubali kwamba ilikuwa ni timu bora zaidi ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, na ilikuwa ni miongoni mwa timu bora zaidi kwenye Champions League msimu uliopita, na ndio maana watu wengi walikuwa wameipa sifa na ikawa ime break through katika soka la Afrika. Ukienda Afrika Kusini, Yanga, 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 Yanga. Ukienda Nigeria, Yanga, Misri, Yanga. Yani ikatikisa soka la Afrika, na ile goli la Aziz Ki lile ambalo lilikataliwa ilikuwa ni mjadala mkubwa zaidi. Nakumbuka paka Dr. Patrice Motsepe akacomment kuhusu ile jambo, umeona, ilikuwa ni kitu kikubwa. Msimu huu Yanga wako group stage ya Champions League. Bila shaka wanahitaji kufika mbali, labda nusu finali au finali, na kikosi wanacho kizuri, wachezaji wanao wazuri, na kocha of course ni mzuri, na Champions League inaanza wiki mbili zijazo, tarehe 26 Yanga anacheza na Al Hilal ya Sudan. Kwa hiyo ni muda mfupi sana kuelekea katika mechi hiyo ya kwanza group stage ya Champions League. Lakini Yanga wanatetea ubingwa tena wa ligi kuu NBC, lakini pia kombe la shirikisho la CRDB. Kwa hiyo sasa hivi ndo kwanza ni mechi ya 10 katika ligi kuu. Champions League ndo wanakwenda kuanza. Wakifanya mabadiliko ya kocha hivi sasa, ziko athari chanya na athari hasi. Sasa it depends, shida ya Yanga iko wapi? Ni kocha? Ni wachezaji? Ni viongozi? Au mashabiki? Kwa sababu anaweza kutoka hata mashabiki wana shida, ingawa sio rahisi. Probably matatizo ya Yanga hayaonekani moja kwa moja kwa sababu hauna sababu ya kuwahukumu Yanga. Kwenye ligi wako nafasi ya pili, alama 24, wapoteza mechi 2 kati ya mechi 10. Wameshinda nyingi kuliko walizopoteza. So unawezaje kusema Yanga ina matokeo mabaya? Umeelewa sio nakwambia? Unawezaje ukasema Yanga ni wabovu na wapo group stage ya CAF Champions League? Umenielewa? Kwa hiyo matatizo ya Yanga hayaonekani moja kwa moja. Lakini mtu akija akisema Yanga imeshuka kiwango kulinganisha na nani? Kwa takwimu zipi? Iko nafasi ya pili katika ligi kuu NBC, imeshinda michezo 8 kati ya michezo 10, sio? Sasa huoni Yanga ambapo ni mbaya. Yanga ambao michezo mingi iliyocheza wamemiliki mpira wao, wamecreate nafasi nyingi kuliko wao.
Hiyo ambao wamefungwa tatu pia hao ndio
Hata hiyo waliofungwa 3-1 na Tabora United, wao ndo wameongoza katika umiliki wa mpira na wamecreate nafasi nyingi, hawajafunga. Ukiniambia Yanga ina shida ya kuconvert nafasi, kuconvert chances kwenda kwenye magoli, then 100% yes. Kwa sababu nafasi walizo create Yanga msimu huu ni nyingi zaidi kuliko magoli waliofunga. Sasa kwenye striking force, Dube anapoteza nafasi, Mzize anapoteza nafasi, Aziz Ki anapoteza nafasi, Pacome anapoteza nafasi. Shida ya Yanga sio ku create nafasi. Shida ya Yanga sio kudominate mechi. Wanakuwa na total dominance kwenye mechi. Hata mechi waliofungwa na Azam wakiwa pungufu baada ya dakika 23 tu, Ibra Bacca anapewa kadi nyekundu. Yanga waliendelea kushambulia, Yanga waliendelea kucreate nafasi na walizipoteza nafasi kadhaa ambazo wangeweza kufunga. Do you understand? So Yanga bado ipo kwenye kiwango bora, Yanga bado ina wachezaji wazuri. Umeona? Isipokuwa kuna vitu vimepungua, kwamba kama ilikuwa inashinda 3-4 inashinda 1. Watu wanaanza kuichukulia kama sababu. Yanga kushinda 1 ni story. Kwa nini mmeshinda 1? Lakini kuna mmoja akishinda 1 ni sherehe kubwa. Yaani weekend nzima anafurahia. Kwa kuna mwingine kulipata goli moja analipata kwa tabu. Wewe unacheka.
goli moja kwa tabu
Analipata goli moja kwa tabu, na akilipata anashangilia kweli kweli. Mwingine anapata mengi tu, anamimina tu
na ridhiki.
na bado na anarudia tena mechi nyingine anafunga na mengine. Nazungumzia mechi ya mpira, sio mechi nyingine. Do you understand?
Mbona hapa tunazungumzia mpira?
Kwa hiyo ninachojaribu kumaanisha kwamba sitamani kuona Gamondi anaondoka katika mazingira kama haya, kwa sababu Yanga wana majukumu mengi na muda haupo. Sasa kama akiondoka, kuna mambo mawili yanaweza katokea. Akija kocha mpya, wachezaji huwa wanapata self motivation, kwa sababu ndo wakati ambao kocha hamjui yupi ni yupi. Kocha ndo anaangalia nani. Kwa hiyo wakati ule kocha anatengeneza wachezaji wake, ndo kila mtu anajituma mara mbili zaidi kutafuta nafasi kwamba kocha nione. Na ndio maana timu ikifukuza kocha kwa matokeo mabaya, mechi inayokuja wanapiga mpira mwingi mno, wanashinda wanashinda wanashinda. Anaweza kashinda hata mechi 4 3 mfululizo wanapiga, kwa sababu watu wanamconvince coach. Alafu baadaye unaanza timu inaanza kushuka taratibu. Na makocha wengi wakija kwenye kufanya assessment, mara nyingi wanaangalia timu iliyokuwa inaanza ni ipi. Si kuna manager, kuna watu waliobaki, wanamuuliza bwana, hii timu kikosi cha kwanza ni hiki. Anawaangalia. Mwingine anasema no, kwa muda uliobaki siwezi kuingiza mbinu mpya, tutacheza vile mlivyokuwa mnacheza. So anaweza kumwambia we'll play the same. Anaanza kuongeza kitu kimoja baada ya, anatibu shida moja baada nyingine kwa anavyotaka. Hawezi akaja sasa hivi akachange system nzima ya kucheza, kwa sababu kocha ana falsafa na falsafa inafitiwa na wachezaji. Unaweza ukaja na mfumo wa kwamba mimi nacheza direct kama Robertinho, ukawa na wachezaji aina ya Chama ambao hawawezi kuapply kwenye direct football. Unafanyaje? Ndio hao uliokuwa nao, kwa sababu timu haiwezi kusajili muda huo. Ndio kocha mwingine anasema tutacheza vile vile mlivyokuwa mnacheza, isipokuwa anaanza kuadjust vitu kidogo kidogo ili mfumo wake uje. Sasa kuna kocha mwingine mjivuni, me I want to change everything. Kwa hiyo mnaanza upya. Sasa kuanza upya mawili, timu inaweza ikawa ina makali au timu ikaboronga, kwa sababu mmebadilisha katikati ya msimu. Sasa kocha mjanja anambia no, hatubadilishi style ya kucheza ya timu, tutakuwa tuongeza kidogo kidogo vitu vidogo vidogo mpaka msimu uishe. Tukienda pre-season ndio naanza kuleta falsafa yangu sasa hivi. Sasa hivi timu iko kwenye mashindano katikati ya msimu. Hivi tunavyozungumza leo ni tarehe 9, sio? Tarehe 26 Yanga anacheza mechi ngumu na Hilal ambao wana historia, waliwatoa Champions League ile msimu ambao walienda mpaka finali ya kombe ya shirikisho, sio? Huo muda wa kubadilisha system ya timu uko wapi? Unaweza mkafanikiwa au msifanikiwe. Kwa hiyo ningekuwa mimi ningesema kama Gamondi ana shida, tuseme Gamondi ni shida, zinavumilika.
Kama imefika mahala hazivumiliki kabisa, viongozi wao wanajua. Lakini wakibadilisha kocha ni gambling, inaweza kalipa au isilipe. Umeona bwana, kama anavumilika, ningetamani kumuona Master Gamondi akiendelea kufundisha NBC Premier League. Kama msimu ukiisha, wakiona labda mambo hayaeleweki, wanaweza kafanya changes, kwa sababu kuna muda sasa wa kuandaa timu. Mimi sio kiongozi wa Yanga, sijui chochote kuhusu Yanga, nasikia kama unavyosikia wewe.
Wewe ni mwamba wa maini.
Na mimi nasikia. Kwa hiyo kama watamtoa, of course itakuwa ni decision ambao wameona wao kwa vigezo vyao, lakini inaweza ikawa ni nzuri au ikawa ni mbaya. Lakini kwa mtazamo wangu mimi, Master angeendelea kufundisha, pengine amalize msimu, kwa sababu Yanga naiona ina nafasi ya kufanya vizuri na kuiwakilisha Tanzania kimataifa. Kwa hiyo akiendelea kuwepo unaweza ukafurahi. Na by the way ni kocha mzuri. Master Gamondi is a very good coach.
Na hii imekuja baada ya kuona kwenye bio yake pale Instagram pale ametoa ile Yanga ile.
Atoa.
Yaani imebaki kocha peke yake.
Latifa bwana, Latifa bwana.
Haujatazama mwamba? Mimi nimepita pale, nimechungulia.
Gamondi.
Mwanzo kulikuwa kuna head coach of Young Africans, lakini hivi sasa imebaki coach kama coach. Tazama vizuri mwamba. Unatazama vile kizee.
Hii hapa naiona. Watu wengine tunakuwa hatuoni.
Unaiona Yanga hapo?
Miguel Gamondi. Miguel Gamondi, Angel Gamondi coach. Neno coach lipo.
Sasa ile head
Argentino kweli bwana, Yanga haimo.
hii ndo inazidi kuonyesha kwamba kuna vitu vinavyoendelea.
Kwani huu kurasa nani anausimamia?
Hiyo sisi hatujui, sisi tunajua ni wa Miguel Gamondi
Au Gamondi. Sasa kumbe ni unasimamiwa na mtoto wake au mke wake, ndo amebadilisha tu.
kwamba amemwambia futa.
Ameona Yanga imefungwa akaambia kudadeki Yanga ina nikera hapa, kafutilia mbali head coach wa Yanga. Au mwanaye kachukizwa tu, awe mwenyewe amebadilisha hataki tu. Kwani kuna ulazima kwamba kwenye Instagram?
Yaani kwa nini iwe hizi siku mbili hizi kuanzia jana?
Na mimi ndo nakuuliza, na mimi labda ndo nakuuliza au nawauliza watu wangu, jamani, kocha wa Simba au kwenye mkataba kipo kipengele kinachosema kwenye Instagram yako lazima uweke kocha mkuu wa Simba au kocha mkuu wa Yanga.
Tutajuaje? Kuna watu hawafahamu.
Itakuwepo eh? Wewe unavyoona inaweza kawepo.
Inawezekana.
Sidhani.
Sasa sisi tutajuaje?
Kwa sababu huu ni ukurasa rasmi wa kocha, ukurasa binafsi wa kocha, sio?
Kinachofikirisha ni kwamba kwa nini iwe ni siku hizi
Ndio maana Uma anaweza akamposti mtoto wake, sio hawa nani? Hawa sio watoto wake. I'm happy. I'm so happy me and my sons. Umeona kama hii? Hii sasa hii umeona kama posti watoto wake. Umeona ukurasa wake huo?
ukurasa
Anaposti anavyotaka yeye. Kaweka watoto wake hapo, master, sasa kamweka wife. Eh? Umeona bwana? Najaribu kuangalia. Umeona amepost Denzel Trainer. Hii picha haipo kwenye ukurasa wa Yanga hii.
haipo.
Au vipi bwana? Umeona bwana mambo hayo. Hii yuko wapi Gamondi bwana? Anaangalia sijui ni njiwa sijui nini. Umeona?
Kuna picha unaitafuta hapo.
Maana yangu ni kwamba huu ni ukurasa binafsi, ni personal account ya kocha Gamondi. Anaweza kaamua kutoa head coach wa Yanga, siwe kesi. Wewe huwezi kusema mbona umetoa? Isipokuwa kwa kawaida mtu anapenda kujitambulisha pale anapofanya kazi. Kwa mfano kaangalia ukurasa wangu mimi wa Baraka Mpenja, of course ni wa kwangu. Nimeandika Baraka Mpenja journalist, nimeweka at Azam TV football commentator, managing director Mpenja TV, kwa matangazo ya biashara piga. Nimeweka namba jamani 0712 kwa matangazo kwenye peji yangu, kwa matangazo piga 0712 46 19 76 kwa matangazo. Si umeona?
Salamu, salamu.
Hamna salamu hapa. Piga kwa matangazo jamani.
Jamani, ni muhimu kwa matangazo.
Kwa matangazo tu 0712 46 19 76. Sasa siku nikaamua hii Azam TV football commentator nikaifuta, nikabakisha tu Baraka Mpenja journalist. Kwa matangazo piga, watu watakuja. Mpenja takuwa ameondoka Azam, mbona kwenye bao yake ametoa Azam tayari.
Ametoa. Inafikirisha pia.
Of course ni ukurasa wangu binafsi, ingawa kwa utaratibu ambao umezoeleka watu wanapenda kujitambulisha hasa katika nyadhifa ambazo ni kubwa. Huwezi kuwa mkuu wa mkoa usiandike kwenye bio yako, utaweka pale Regional Commissioner Mbeya au mkuu wa wilaya labda ngoja niangalie kwanza Ali Kamwe ameandika nini kwenye kupiga. Ngoja nisije nikasema kitu kumbe sijaona vizuri. Journalist Ali Kamwe huyo, Yanga Media and Communication Manager. Safi. Umeona bwana eh?
Tunaona mbele kuna Yanga hapo mbele.
Holds CAF online coaching license Yanga of course ipo. Ngoja ni hakiki kitu kwanza. Usije ukanijaza kwanza.
Hakikisha.
Ngoja nisije nikajaa kwenye mfumo. Angalia ukurasa wa Engineer Hersi Said. Ameandika Hersi Said, athlete mwanamichezo, President of Young Africans.
Unaona? Yanga ipo.
Koja Ngai. Na follow viongozi wa Yanga wengi. Alexander Ngai, founder and managing director, ameweka kampuni yake hapo, jina gumu kulisoma hilo. Alafu kaandika Excom member, mjumbe wa kamati ya utendaji Yanga. Sawa.
Kwa nini kwa Gamondi iondoke? Hilo ndiyo swali. Afu iwe ni kwa
Subiri basi, mbona unang'ang'ania? Na hakikisha kwa angalia Fadlu Davids, UEFA Pro License Football Coach, Simba Sports Club.
Hakikisha. Imo. Ahmed.
Ahmed Ali, semaji la CAF. Ahmed Ali, Athlete, Media and Communication Manager of Simba.
Ipo sana.
Kwa kasoro Gamondi saizi.
Yaani Gamondi tu.
Ngoja nione tena, sio kwa sijaona vizuri. Yanga haipo. Lakini mimi sioni kama ni hoja ya kushikilia bango. Huu ni ukurasa binafsi bwana.
Ndio iwe kwenye saa hizi 24.
Ukurasa binafsi wa Miguel Gamondi hajajitambulisha, ametoa utambulisho wa kuwa ni kocha mkuu wa Yanga na haionyeshi mahala popote kama anafanya kazi Yanga, except kuna picha nyingi ambazo amepiga akiwa Yanga. Wanaosema labda inaleta mashaka wana hoja, kwa sababu ni utamaduni wa kawaida kwa watu wakubwa kujitambulisha katika maeneo wanaofanya kazi. Of course ni sifa. Kuwa head coach wa Yanga ni sifa kubwa, unajua huwezi ukaichukulia kama jambo la kawaida. Kuwa msemaji wa Yanga ni jambo kubwa. Kuwa msemaji wa Simba ni jambo kubwa. So kujiintroduce kama wewe ni mtu wa Yanga ni kitu kikubwa, na ndio maana hata ukipiga simu Ali Kamwe kwa mfano, hello, naitwa Ali Kamwe, msemaji wa Yanga, kwa sababu kuna mwingine hamjui Ali Kamwe probably, ingawa watu wengi wanamjua mwenyekiti wa wasemaji Afrika, watu wanamjua bwana, lakini lazima utangulize kale ka utambulisho kakubwa kakubwa. Naitwa Baraka Mpenja, mtangazaji wa Azam TV. Safi kabisa. Naitwa Latifa Anafi, presenter Mpenja TV. Watu wa Mpenja TV njoo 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 ni hoji. Ukiisimamisha yenyewe kasimama kama mnara hivi, kama mlingoti. Naitwa Latifa Anafi. Ndo nani? Mwingine hajui. Kwa kujitambulisha unapofanya kazi of course ni jambo zuri, ingawa haikulazimishi. Hakuna sheria inayosema lazima ujitambulishe wewe nini na nini. Ingawa ikitoka kama hivi ilikuwepo ukaitoa. Shida sio kutokuwepo, ni kwa nini toke.
Itoke.
Then hapa panakuwa na hoja. Do you understand my point?
Umeingia kwenye mtego.
Kwa nini toke? Lakini wakati anaweka ulikuwepo, wewe ndio ulimwambia aweke, si aliweka mwenyewe? Kwa nini uulize ametoa? Kwa sababu napoweka so, kuniambia niweke, nimeweka mimi Yanga, nimetoa mimi Yanga.
Kuweka Yanga.
Sasa kwa nini uniulize kutoa? Kwa nini hukuniuliza wakati naweka? Yusufu, naelewa nyuma ya kamera anachouliza?
Yusufu anaelewa.
Hoja sinayo.
Hoja unayo.
Mbona mnahoji tu alipotoa? Kwa nini hamuhoji alipoweka? Wakati anaweka mlimuuliza, kwa nini umeweka? Aliweka yeye kwa utashi wake, bwana Gamondi
Na
ametoa yeye. Sasa we hoja iko wapi? Of course nafikiri naelewa, lakini muda mwingine kwa nini atoe? Lakini ingawa ni ya kwake, kwani wewe si ya kwake hii account yake bwana? Ingekuwa ni ukurasa wa Yanga ndo wametoa, huu ni wa Yanga ndo wamemtoa kama, au kwenye Yanga app ndo wametoa pale Gamondi kwamba sio wametoa kwenye, hawajaweka head coach, leo ingekuwa kuna hoja. Lakini ukurasa binafsi Inawezekana mkewe, mtoto wake amekereka tu kuona Yanga, au mpenzi wake ametoa, labda ni mpenzi wake labda ni Simba Sports, akaambia wewe baby, mimi sitaki kuweke Yanga kwenye bio yangu bwana. Ingawa Gamondi kwa umri wake ana mke tu, mke sina ni mpenzi, lakini labda mkewe ni shabiki wa Simba. Akaambia mume wangu unanipenda kweli? Mume wangu mke wangu, samahani hapo nimekosea. Bwana mume wangu Gamondi, labda ikatokea hii bio, sababu za kutoa hii Yanga kwenye bio.
Why?
Nisikilize, labda mkewe, mpenzi wake, kipenzi chake, mkewe, mama Gamondi akaambia, my husband, do you love me?
Why? Why?
Gamondi akamwambia, yes I do. Una uhakika unanipenda kutoka moyoni? Sio moyoni tu, hadi kutoka kwenye maini na mapafu.
Baraka tu
Sasa kama unanipenda, hebu toa bio ya Yanga. Kwenye bio yako toa Yanga Afrika. Gamondi anafanyaje? Anatoa kwa sababu ya kusave ndoa bwana, sio kwa sababu anaondoka Yanga. Acha anacheka. Kwa hiyo bwana sijui lakini ametoa, lakini mimi naona labda ameamua tu kutoa bwana.
ameamua.
Hamna shida. Kama kuna shida tutaona tu, tutasikia.
Muda utaongea.
Muda utaongea.